Inawezekana kwenye maisha yako ulishawahi kupitia hali fulani kwamba ulikuwa na mpenzi lakini ghafla yale mahusiano yakafika mwisho. Kwa hiyo limekuwa ni jambo ambalo mpaka leo saikolojia hiyo ya kuachana na mpenzi wako bado inakusumbua, mawazo yale bado yanakusumbua, hatima ya maisha yako sasa imefunga na unaona kama furaha kwenye maisha kwako ni kitu ambacho huwezi ukakipata. Lakini leo nataka nikwambie saikolojia ya kuachana na mpenzi wako. Yaani kwamba process nzima, hatua, stages mpaka unaachana na mpenzi wako, kuna mambo gani yanapitia kwenye maisha yako ambayo leo ukiyagundua una uwezo wa kuyaacha na uanze kurudi upya na kuanza kutambua thamani yako, kuanza kuishi kuwa mtu mwenye furaha na kutohangaika tena hapa duniani. Kwenye process hadi unakuja kuachana na mpenzi wako huwa mnapitia stage kuu tano hizi. Stage ya kwanza kabisa ambayo umefikia hatua sasa unasema niachane na mpenzi wako, kuna process inasema ni denial. Denial ni ile hali kwamba sasa ni kipindi ambacho unaanza kujikataa. Ni kipindi ambacho unahisi kwamba sasa kuna upande unakuja au kuna maisha yanakuja au kuna hali inakuja kwenye maisha ambayo inakuwa haitambui thamani yangu, inaniona kama mimi sifai, inaniona mimi ni kama mtu ambaye ameathirika sana na ambaye hatuweza kufurahi maisha yangu. Ni kipindi ambacho unachukia maisha yako, ni kipindi ambacho unajiona kabisa hali ya maisha yako haiwezi ikainuka. Kwa hiyo unakubaliana na ile hali kwamba wewe ni mwathirika tu. Kwa hiyo hauna namna, yani hauna option nyingine. Kwa sababu ni kipindi ambacho unajikataa, unajichukia, na hii inapelekea hadi unaanza kumbembeleza, kumng'ang'ania, inapelekea hatua kwamba unaanza kuhisi wewe hauna thamani, labda yule ambaye amekuacha au yule ambaye unataka kuachana naye ndo ana thamani kubwa. Kwa sababu kumbuka kwamba kwenye process nzima ya breakup huwa kuna process au kuna tatizo huwa linatokea ndani ya moyo wako, huwa tunasema ni heartbreak syndrome. Heartbreak syndrome ni pale unakuwa na huzuni ya ndani inayovutia kifo. Yaani unakuwa unahisi kufa kufa, unahisi kwamba hauna thamani, ungebidi uondoke, ungebidi ufe, ungebidi utoweke, ingebidi ujinyonge, ingebidi unywe sumu, ingebidi umuue mpenzi wako, au ingebidi ujichome moto, ingebidi ufanye jambo au tukio baya, kwa sababu unahisi hatima ya maumivu yale ya moyo ni kifo tu. Kwa hiyo maisha hayo huwa yanawapelekea, ndio maana unashangaa mchumba amekukataa, unakunywa sumu, mpenzi amekukataa, unajitia kitanzi. Muda mwingine uko tayari kumfata umchome ndani ya nyumba au wewe ujichome uondoke hapa duniani, kwa sababu huwa ni process ya kukupelekea mpaka kifo. Sasa hatua ya pili inayofuata ni hatua ya hasira. Sasa hasira huwa zipo za aina mbili. Hasira inaweza iwe ni kwa ajili yako mwenyewe au ni kwa ajili ya mpenzi wako. Sasa hasira hizi huwa zinapelekea sasa uanze kuona kama kwa nini huyu kanikataa, au kwa nini huyu kanitendea hivi, kwa nini huyu kaniumiza hivi. Sasa hasira zile at least huwa zina faida kwa upande wako. Kwa sababu gani? Ni wakati ambao unaanza kujiona kwamba yes, hii situation ni sawa, nimepitia, lakini kwa nini iniumize tu mwenyewe na wakati alionisababisha ni huyu. Kwa hiyo unakuta muda mwingine unajichukia wewe, au mwingine unakuta anamchukia ex wake, au muda mwingine anachukia ile hali ya kuachana. Sasa hasira muda mwingine inaweza kukusaidia kwamba uanze kupata ile nguvu ya kusema sasa sawa, nimeshaumizwa, kwa nini hichi kitu kizidi kuendelea kunitesa? Kwa hiyo kwa hasira muda mwingine unao uwezo wa kukataa, kukukimbia au kuamua kukisahau kitu au kukiacha na kukipuuza kitu ambacho kinakuumiza. Lakini hatua ya tatu baada ya kuachana huwa tunasema ni majadiliano. Na majadiliano ina maana unatafuta ile reconciliation, unataka ujadili, unataka udiscuss. Sasa kwenye process hii umeachana mtu, hapa watu wengi ndio huwa wanakosea na wanakata tamaa mapema, kwa sababu unajaribu kwanza kumbembeleza, unajaribu kwanza kumpigia simu, unajaribu kumtafuta mwasiliane, unampigia simu, unatuma SMS, unawatumia ndugu jamaa marafiki, imradi tu wamtengeneze mindset aweze kukubali, aweze kurudi, muweze kujadiliana, muweze kuelewana, muweze kufikia hatima fulani. Lakini matokeo sana sana ya majadiliano hayajawahi kuleta suluhu kurudisha ndoa. Ndio Maana unashangaa unataka ujadiliane na ex wake, lakini kadri unavyomvuta, unataka, unashawishi, unapambana, unambembeleza, unatuma zawadi, muda mwingine unatumia ndugu, lakini yule anakuwa na hasira zaidi, anajiweka mbali zaidi na anachukia, na muda mwingine anaweza akuchukie kabisa. Kama ni kublock, akublock, kama ni kukatia mawasiliano, akukatie mawasiliano, akufanyie kitu ambacho kinazidi kukutesa. Na wakati wewe akilini unasema kwa nini sijadiliana naye tukamaliza hili tatizo? Lakini kinachofuata pale cha nne ni unyongovu, au tunasema ni ile hali ya wasiwasi, kukata tamaa kunaanza kusonga, kwa sababu pale amekataa majadiliano na wewe. Kinachofuata ni nini? Unaanza kuwa na unyongovu, unahisi umeshuka thamani, unajihisi wewe haufai, unajiona kwamba wewe sasa hauwezi ukampata tena. Sasa imefikia hatua ni kama unaanza kukata tamaa, unahisi haya mahusiano hamna, huyu siwezi, huyu hata nifanyeje hamna, kwa sababu ile process tu ambayo ulikuwa unahitaji ya kujadiliana naye imeshindikana. Lakini mimi hapa sasa kwenye stage hii ndo hatua ambayo ninao uwezo wa kukufanya yule ambaye alikuwa amekataa, yule ambaye alikuwa anakataa majadiliano na wewe, hataki kuzungumza na wewe, hataki kukaribisha kwa, hataki maelewano na wewe, hataki kwa namna yoyote mfikie. Hiyo ndo hatua naitumia ipasavyo kumfanya aanze kukupigia magoti, kumfanya aanze kujuta kwa ajili yako, kumfanya aanze kukuona wewe ni bora wa thamani na hakuna mwingine zaidi yako. Na hii ndo hatua hatari sana ambayo inabadilisha kila kitu kwenye maisha ya ex wako. Lakini hatua ya tano tunasema ni acceptance. Acceptance ni ile hali ya kukubali hali. Yaani unakubaliana na hali kwamba yes, nimepambana vya kutosha, nimekuwa na hasira, nimejikataa, muda mwingine nikataka kujinyonga, matukio mengi yametokea kwenye maisha yangu ambayo yalikuwa yananikatisha tamaa, yananichosha, yananifanya nipoteze thamani yangu. Sasa nafikia hatua unaamua, unanyosha mikono, unasema sasa huenda haya mahusiano hayakuwa riziki, huenda haya mahusiano hatukuumbika kwa wote. Lakini nataka leo nikwambie kwamba haijalishi ni kwa namna gani umeweza kukubaliana na situation kwamba umeachana na ex wako, lakini kwangu mimi una uwezo wa kumrudisha kirahisi sana. Lakini pia kwenye process hii hapa, hususan kwenye kipindi cha acceptance, watu wengi huwa wanahisi kwamba unapokubali liana na mpenzi wako au unapokubali kuachana na mpenzi wako kwamba inawezekana umeachana na maumivu yote, yani hauna maumivu tena. Lakini kihalisia kwamba unakubali yale maumivu, unakubali kuendelea nayo, yani unakuwa free. Unahisi kwamba unachukua yale maumivu, unakubaliana nayo na unaamua kumove on. Kwa hiyo kumbe kwenye kuaccept situation kwamba umeachana na ex wako sio kusahau maumivu, sio kuwa huru kwamba uumii tena. Inawezekana unaumia, lakini unakubali kwamba kama kupambana, kama kuwatumia ndugu, kama kujenga maelewano, nimetengeneza kila kitu lakini imeshindikana. Lakini leo nataka nikwambie kwamba haijalishi umechoka, umekata tamaa, umejishusha thamani, umejiona huwezi ukamrudisha ex wako. Uwe ni mwaka mmoja, miaka miwili, miaka 5, 10 hadi 20, una uwezo wa kumrudisha ex wako. Ni wewe tu kuamua leo kufanya kazi na mimi, na kupa uhakika ndani ya muda mfupi tu utashangaa matokeo chanya utakayoyapata kwenye maisha yako. Naitwa Johaness John. Nawapenda sana and see you on the next lesson.